Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, hebu tuongee historia ya kubeba vitu. Hey. No, naongea about kubeba vitu kutoka airport Kenya wenye wanakuja huku nje. Mi mwenyewe nishaikuwa victim, lakini si kubebea mtu, nilikuwa jibebea. Hey, mi manzee, watu wangu, back then 2016 2017, hey, watu wangu, mi nishaibeba chapo more than bao 20 chapo. Looking back, alafu unaangalia the whole thing, alafu then wakiscan pale kwa airport wamekupitisha kwa ile scanner, lakini hao majamaa bado wakaangalia zile wanakudoubt. Alafu ukipitisha home, home inakuanga rahisi kupitisha. Yeah, watu wangu, mimi nilibidi nimejifunza kupika chapo kwa sababu kama napenda kitu inabidi sasa nimetia time nijifunze ku make hiyo kitu, kwa sababu history ya kubeba siongei about sahi. Kuna vitu mingi sana nililearn na story ya kubeba food kutoka home, lakini wale watu najua wa most affected na hii kitu ni watu wa Europe na US. Hao ndo wanapenda kubeba vitu kutoka home. And mostly wanapenda kubeba, kuna vile watu unaweza nini, unaweza wanabebanga hizi greens zikiwa frozen. By the time inafika hapa, bado iko fresh fresh, smokies and sausages, ziko iko frozen, ni kimawe. By the time unajua hapa kuja hapa Gulf ni 4 hours, so bado inakwanga kimawe mawe, but by the time inafika US inakwanga iko sawa, but the whole thing ni hiyo, the whole idea is not a good thing. Mi mambo ya kubeba vitu manze ni noma. Okay, sisi hii story inaongea juu ule dem, unfortunately yeye alipatikana and si yeye tu, that's just one case. Unajua watu wengi, kuna vitu mingi sana hazijawekwa kwa mtandao, ni vile tu hao majamaa waliweka kwa nini yao, hao wase wa Vietnam. Si ati ni mtu alicall out, no, ni wao waliweka, watu fulani tuliwashika siku fulani, mwaka fulani na siku yao ya kuuliwa ni hii. Zina happen sana hapa, ni venye hao majamaa hapa zile vitu zi happen, they don't post kwa mtandao. Wao wanafanya vitu zao chini ya maji. Investigation akishafanya wao wanajiaminia, wataki intervention ya sijui whatever, no, wao wanajiaminia. So mi mambo ya kubeba vitu ni noma, na kubebea watu vitu pia no. I think advice yangu kwa wale watu hujipata kwa hiyo nini situation ya kubebea watu vitu, usiku una announce unaenda ama kwa sababu kuna mtu anaweza kwambia mbebee kitu, unaangalia relationship yako na mtu, unaona kubebea tu chapo unga tu moja, alafu vitu zimepikwa ni noma sana. Hizo ndo mango ashe hizo ukarabati imefanyiwa, alafu unaletewa, alafu watu wenye ule ubeba vitu uletoa airport ikiwa package imewekwa kwa bag fulani, so airport always tunakuwa in a hurry, so hauna time ya kukagua ni nini. Unajua, hii ninapelekea mtu fulani, by the time unafika hapa, unaweza kusema oh, acha nipigie na wewe ndio tumeshika nani hiyo ingine, hatutaki utuambie hiyo ni yako, hiyo jiweke wewe ndio tumeshika na hii. Unakula moto, unakuja kuharibu watoto wetu hapa. So hiyo nchi si ati wanaumiza huyo dem na wala watu wanashikangwa, wao wana protecting nchi yao, alafu hizi nchi zina sheria na sheria zao zinakuwa strict. Kwetu Kenya ndo kuna wana ma loopholes hivi hivi, kule sheria huko na huku, hey, ni noma watu wangu. Hapa si uuliza watu wenye wako hapa Dubai, ushikwe tu kwa metro, si ama unaitwaje, public bus, ukichiu unalipa kama una hiyo doa kwa hiyo passport yako, kuna vile wana niliwaambia kwa ile video ingine, they will scan it. By the time unatoka kwa hii nchi, kama una doa hizi toka, you have to pay that fine. So ukifikiria about kaa kuna kitu napenda ni sheria na ni discipline. Alafu hii mambo ya democratic mazee ndio inaharibu. I don't know, tunafuata wazungu sana, but hizo sheria walituachia zina, I wish tunaweza kuwa kidogo tuko kama wase, we can be in better places.
Alafu nikimalizia watu wangu, ni kitu hiyo ni bo sana. Let me tell you, I feel like I mention this thing in every video. Kukuwa na embassies nchi zingine si muhimu. Nilikuwa naongea about juu history ya Netherlands. Wala majamaa walishikwa wala wanaija. Kenya tuko na embassy kila mahali ama consulate. Guys, do you think it's necessary? I don't think. Hatuneed hizo embassy zote. Hazisaidii. Kwa watu wengi, watu wetu wanaumianga. Kwa imagine Saudi watu wangapi wanaumianga kila siku na kuna embassy na si moja. Consulate. We don't need them. I think hili kama vile Museveni alizicut off. Alisema Gulf moja tu it's enough. Any issue no mnakolo wale wako kwa ile. I think iko tu huku Dubai na Doha, but hizi nchi zingine hawana. Kenya kila mahali. Kenya ni Iraq tu I think hatuko. Kila nchi Kenya kuna embassy. What for? We don't need them. Watu wetu bado wanaumia, wengine wanauliwa, watu wako innocent and hakuna mtu anaenda kuwatetea unless wamewekwa kwa Facebook. Watu sasa ndo wana reach out to the government. Government kutoka Kenya ina contact government ya hii, na yet there is a embassy there, Kenyan embassy. Unajua mzungu akikitu yao ikimhappenia vibaya huko Kenya, American guy, embassy yao ita intervene. America hawa need ku reach out, embassy yao ita solve hiyo issue kwenye huyo mtu wao anaumia. Mbona iweze tu happen? So we don't need all these things. Yeah. We na wenye mwenye unajipata kama unawatch hii video sasa na unataka kutravel na kuna mtu amekwambia mbebe, mwambie uliumwa na kichwa hata uli miss flight. Alafu ukifika usiwaambie ulifika, we lala, waambie ndo hiyo siku ingine ama a week after ndo nimefika. Nili miss flight, sorry, singeweza kukubebea vitu. Acha kubebea watu vitu. Utaumia ama utapoteza uhai wako. So avoid kabisa. Alright? Thank you watu wangu. God bless. Every day try something apart from kubebea watu vitu zenye hujui. And one day you never know.